Nafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu ndio wameletea hii shida. Mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao.
Mwanasiasa huyu William Kamket, mbunge wa Tiaty, Baringo, amekuwa akizungumza waziwazi akichochea vurugu dhidi ya waandamanaji. KTN imebaini kuwa Kamket anafanya kazi chini ya maagizo ya watu wawili wakuu, afisa kutoka Ikulu na mbunge mwenye ushawishi kutoka Bonde la Ufa aliye karibu sana na mamlaka ya juu nchini.
Mimi nataka niulize Mkenya mwenzangu, wakati inaonekana wazi namna William Kamket, mbunge wa Tiaty, anazungumza wazi peupe ya kwamba vijana wachache walikuja Nairobi CBD, lakini wakuje siku ya Wednesday ndio watatujua sisi ni nani. Vijana wa Pokot mpo, mtadefend serikali. Ndugu yangu, mimi si mkabila, but nataka niseme ukweli namna mimi naona kama mwananchi ambaye analipa ushuru. Hatujawahi kuwa na viongozi wajinga kama huyu rafiki yangu William Kamket. Wakati Baringo Tiaty constituency watoto bado wanasomea chini ya miti, na huyu mbunge ako na pesa ya CDF, William Kamket, mbunge wa Tiaty, ako na pesa ya CDF, na bado watoto wa chekechea wanasoma chini ya miti. Tiaty constituency, Baringo County. Hapo Baringo ndio hakuna usalama. Ukosefu wa usalama iko hali ya juu sana Baringo County. Lakini William Kamket ako na audacity ya kufungua mdomo kusema ya kwamba wataprotect serikali lao siku ya Wednesday, na vijana kutoka kule mashinani wanabebwa wanaletwa Nairobi. Mkenya, nataka nikurai kitu kimoja, na hii nataka nikuambie watu, the only man ambaye atasaidia taifa letu ya Kenya for now, tushikilie Natembeya na Matiang'i. Sijawahi ona mahali Natembeya anasimama akitukana viongozi ama akitukana William Ruto ama akitukana Raila Odinga ama akitukana mtu yote, sijawahi ona. Tunataka kiongozi namna kama Matiang'i ambaye sijaona mahali akisimama akitukana Rais William Ruto, akitukana Mheshimiwa Raila Odinga. Ndugu yangu, ni uchungu wakati wengi waliamini William Ruto ya kwamba atabadilisha maisha yao, na serikali Daktari William Ruto sasa inabainika wazi namna KTN leo imeanika wazi ya kwamba kuna wabunge ambaye ni marafiki sana na Mheshimiwa Rais, mmoja Rift Valley, mmoja Central, mmoja Kisii, na baadhi ya wanawake wawili ambao kazi yao ni kutafuta pesa kisha wapewe vijana kwenda kuleta furugu, vijana wa Korogocho, Mathare, Kibera, Mukuru kwa Njenga na Kayole. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu Mkenya, wakimaliza kutuua, ama wewe unayechukua pesa ya mwanasiasa kukuja kuua mjukuu, ukimaliza kuua mjukuu, Tony nimekuona, ukimaliza kuua mjukuu, ndugu yangu, watakuua. Na nataka nikuonye Mkenya mwenzangu, tuache ukabila. Kama kuna kitu inatuletea shida ndani ya taifa la Kenya ni ukabila. Since tuchague serikali ya Kenya kwanza. Kuna vitu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituonya, na hakika ninaona ya kwamba yale ambayo alikuwa anazungumza inafanyika leo. Juzi kuna video ambayo nilipost kwa hii Facebook yangu, Uhuru Kenyatta akisema kwamba mimi ninazungumza mambo ya ukweli, hata nikuwe Milima Kenya nitarudia Rift Valley, nikiwa wapi nitarudia, nikuwe Nyanza nitarudia, kwa sababu mimi sio mwanasiasa ya kugeuka. Na akaambia vijana mimi ninawapenda, na hakika ninakubali ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anatuonya na hatimaye imetukuta.
Ndugu yangu, nataka nikuambie Mkenya, siasa ya Kenya Kwanza ni divide and rule. Afadhali wale wasungu wabeberu kuliko Mwafrika mbeberu, kwa sababu Mwafrika mbeberu hana hutu, hana haja na mwananchi ama na Mwafrika mwenzake. Nia yake ni kugandamiza Mwafrika mwenzake, nia yake ni kuua mwananchi ambaye anakulipa ushuru. Hebu jiuliza, wakati wamemaliza kutuua sisi ambao tunawalipa ushuru, watapata ushuru wapi? Ndugu yangu, watu wachache wanayokula ndani ya serikali itusifanye sisi tunafurugana sisi kwa sisi. Vijana, vijana, vijana. Vijana ninawaonya. Vijana, James Bob Orengo, governor wa Siaya, alisema serikali huwa anakula wanawe. Na vijana, mkikubali kuingia kwenye mfuko ya serikali kununuliwa siku ya Wednesday, kufuruga vijana wenzenu kwa ajili ya mambo ya maandamano kwa makumbusho ya wale waliokufa, baada ya kuwafuruga vijana wenzenu, mtavurugwa na hiyo serikali. I swear, mtavurugwa na serikali. Gavana wa Siaya alisema kwamba serikali inaula wenawe na serikali huwa anakulanga wenawe. Na ninawaonya vijana, vijana ninawaonya. Hey, vijana ninawaonya, msikubali kutoshia mfuko ya wanasiasa. Afadhali ulale njaa leo, kesho utashiba. Lakini ukikubali kutoshia mfuko ya wanasiasa, mamako atakufa kwa sababu dawa haipo kwenye hospitali, pesa ya dawa ndio walikununua naye wewe kijana, kisha mamako atakufa kwa sababu hakuna dawa hospitali. Kijana, ukikubali kuchukua 2000, nataka upige hesabu yako na miaka 5, shilingi 2000 itakufanyia nini kwa mwezi mmoja ama kwa siku mbili? Upige hesabu kama kijana. Vijana, vijana ninawaomba. Vijana ninawaomba kabisa. Malaya ni mamako bro. Vijana ninawaomba. Ninawaomba sana. Ya kwamba lazima tusimame kama kidete. Unaona kama huu ng'ombe naitwa sijui Joseph Odhiambo. Hao ndio jamaa ghasia zaidi. Ako na akili, akili inakaa kama helmet. Wao ndio wanasema Ruto 10 bila break. Ukienda mamake anakufa kwa sababu pesa ambayo ingepelekwa hospitali amenunuliwa huyu ambaye anajiita sijui Joseph Odhiambo. Ndugu yangu vijana, juzi vijana walioshirikishwa kwa ile mambo ya vurugu kule Nairobi ni vijana wa Jaluo, ambayo huyu ng'ombe ananitukana hapa, mmoja wao kabila yao ambaye ni kabila yangu wa Jaluo. Then kwa sababu kuna mtu mmoja ameingia kwa serikali, wewe unamfuata mtu kama ng'ombe, unasema Ruto 10 bila break, lakini wewe kwako na mtoto wako mnalala njaa, mamako anakufa kuna dawa, dadako anakufa, bibi yako anakufa kwa sababu hakuna dawa. Then ng'ombe ya mtu anakuja kutukana watu kwa mtandao. Vijana ninawaomba, Wakisii walisaidika kwa sababu Nyachae the late. Nyachae alipowekwa kama waziri wa mashirika mahali cooperative, mahali Oparanya hako, Nyachae aliambia Wakisii, tafuteni group, mfungue group kisha nitawapea pesa. Swala ambalo nauliza, sisi tuko kwa serikali ambayo tunasema 10 bila break. Wajaluo wamepewa nini? Wale wananchi kawaida wamepewa nini? Mimi nataka niambie vijana Wajaluo wenzangu, ninawaonea huruma. Mimi huwa nawaonea nyinyi huruma ndugu zangu. Ninawaonea huruma. Ninawaonea huruma ndugu zangu Wajaluo wenzangu, vijana. Hata juzi wale ambao walikuwa wanafanya maandamano, hata nimeona mmoja amekimbia, ametoroka Nairobi akisema kwamba maisha yake iko hatarini. Na wakati alikuwa anazungumza mbele ya ofisi ya governor wa Nairobi akisema kwamba wanalinda Nairobi, na nikawaambia kwamba kitawaramba. Nataka nionye vijana kutoka Luo Nyanza. Vijana kutoka Luo Nyanza, tusikubali mtu mmoja kutajirika na sisi tunakuwa maskini. Tusikubali. Tusikubali kutumika kwa manufaa ya wachache na sisi wenyewe tunakuwa maskini kama jamii. Saa hii Luhyaland Waluya wamejanjaruka, na kwa sababu wamejanjaruka kwa sababu George Natembeya anawafungua macho. Waluya wamejanjaruka. Mimi ninashindwa kama mtu ananipea shilingi 2000, pesa ambayo nafanyia siku moja, nikienda jua kali ninafanyia siku moja shilingi 2000. Hiyo ni pesa nafanyia siku moja nikienda jua kali. Then mtu ananipea 2000 kufuruga kijana mwenzangu. Mtu ananipea 2000 na rungu kufuruga Mkenya mwenzangu. Ndugu yangu, nataka niwaambie kitu moja. Nataka niwaambie kitu moja. Sichukii jamii yangu, lakini tunatumika vibaya. Tunatumika vibaya. Ukweli, wacha ukweli semwe. Tunatumika vibaya. Ndugu yangu, tunatumika vibaya. Wale watu wana defend serikali ya Ruto ni vijana wa Jaluo kwa sababu shilingi 2000. Mimi napiga hesabu zangu na shilingi 2000 itanifaidi na nini? Only 2000. Alfario. Ndugu zangu vijana, tujitume. Tujitume. Mimi huwa naamini James Orengo sana kwa sababu Orengo anaona mbele. James Bob anaona mbele sana. Ndio maana alikumbusha wale ya kwamba serikali huwa anakulanga wanawe. Na ndio maana naambia vijana, msijaribu kuhusika na mambo ya virugu. Wakati hii virugu itashika na itakuwa imeanza kuidentify ya kwamba mjukuu ndiye alikuwa kiongozi ya vijana ya vurugu, utasikia mjukuu amepotea na nimeuliwa na nimeenda hivyo na sitawahi patikana. Kwa sababu wanajaribu kumaliza evidence ya kwamba ni nani walikuwa wanahusika na vurugu. Mkenya, wakati mimi naona ya kwamba tumekosa karo ya shule, capitation education ambayo ililetwa na Kibaki na Uhuru Kenyatta inaondolewa, then mimi ng'ombe na bado na support serikali nikisema 10 bila break, mimi ng'ombe. Hey. Geoffrey, nimekuona. Ani mimi nang'ang'ana kusomesha mtoto, sina pesa, nang'ang'ana. Then ng'ombe fulani ambaye hana bibi, hana girlfriend, ananiambia kwamba 10 bila break. Yeye nyumba, unaangalia mtu unashindwa, hata ukiangalia maisha yako unashindwa huyu mtu anaishengaje. Ndugu zangu, tujitume. Masomo ni kitu ya mzuri, lakini isifanye usome sana uanze kuchagua kazi. Kama kazi ambayo inakuletea pesa bila kufurugana na askari, fanya kazi. Bora usi banki, we si mwizi, we si muuaji. Fanya kazi yako, itakufaidi siku moja. Lakini umesoma, utaki kazi ngumu, kisha unaona the only option ni mwanasiasa kukupea shilingi 2000 kupiga mjukuu. Utamaliza kuniua, lakini kwa sababu anataka kumaliza evidence, wewe pia lazima uuliwe. Hiyo ndio kweli ya mambo. So ni jukumu lako kama Mkenya. Mimi naomba bani, leo nimekasirika nikiona William Kamket, mtu ambaye kwake Tiaty constituency bado watoto wanasoma chini ya miti na kuna pesa ya CDF. Huyu ni mbunge wa Tiaty constituency William Kamket, na anasimama anasema kwamba watakuja kudefend serikali William Ruto Nairobi kwa sababu mambo ya maandamano. Ndugu zangu, ndugu zangu, nashindwa. Omega, nimekuona. Ani mimi William Kamket, ani Baringo ambayo kuna bunduki inalia usiku na mchana, mashule na mashule zimefungwa. Badala mtu apiganie watu wa Baringo, yeye anapigania kudefend Ruto Nairobi wake. Ndugu zangu, mimi nasema tuache bangi. Tuache bangi. Tuache bangi, no, tuache bangi zaidi. Mimi nasemanga ya kwamba tuko na viongozi ya kwamba wao ndio wanachochea umaskini kwa sababu hawataki kuondoa umaskini. Wanaamini wakikusomesha utajua haki na utajua ukweli.
So wanajaribu kukula pesa ya capitation education, ndio maana watoto wetu wasisome. Mambo ya funding ya university HELB, mkopo ambayo ilikuwa inapeana ilianza 1960 something na serikali ya Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Why now ndio mtu anakuambia sasa amekuja na new funding. Leo yeye ndiye amegundua ya kwamba funding ambayo ilikuwepo si poa, sasa funding yake ambayo anataka kuleta ndio nzuri. Mkenya, naomba nisikie. Mimi ni Mkenya mwenzako. Sitaki ukabila, sitaki uchochezi, na sitaki vurugu, na sitaki matusi. Hainifaidi. Matusi hakuna kitu inanifaidi nayo. Ukabila hakuna kitu inanifaida nayo, kwa sababu nikienda jua kali siulizangi huyu jamaa, hiyo nyumba yako ni ya Mkikuyu ama ni ya Mjaluo ama ni Mkalenjin ama ni Mkisii ama ni Mgiriama, ndio niombe kazi. Ndugu yangu wa Kenya, Kenya letu ni nchi nzuri, lakini viongozi ambao tuko nao ni viongozi wanajali tumbo zao. Ndio maana nasema ya kwamba tushikilie Matiang'i na Natembeya kama tunataka kuenda mbali, na kama mtaki, chagueni tu wale ambao tunachagua. Tumechagua since 202. Kuna watu walikuwa kwa ballot 202, leo bado wako, bado tu wako tu, tunasukumana nao. Unashindwa huyu mtu nini anataka? Nini wanataka? Mimi nataka niambie wa Kenya, mimi si Mluya, mimi si Mkisii, but watu ambao watatusaidia Kenya hii, Kenya letu, na tusonge mbele. Tushikilie George Natembeya, governor Trans Nzoia, tushikilie Fred Okengo Matiang'i. Hawa viongozi wawili wasungumuse pamoja, kisha tusonge mbele kama Wakenya. Waelewane nani anakuwa president, nani anakuwa deputy, na ni wapi tunafaa kusaidia Kenya. Ndugu zangu wa Kenya, my fellow Kenya, tusipojanjaruka kama wapiga kura tutakufa. Na kuhakikishia tutakufa. Angalia, NHIF imeondolewa, SHA ikaletwa. Hii SHA imeletwa, hii SHA ifanye nini? Ifanye kazi leo hii. So unashindwa kama SHA imeondolewa. Ani vitu ambayo inafanyika katika serikali na maisha ya wananchi haieleweki. Ndugu yangu Mkenya, NHIF imeondolewa, ikaletwa SHA, haifanyi kazi. Mimi ni witness, sipigi propaganda. Haifanyi. Then unatuambia NSSF unapandisha, ndio unataka kukata pesa zetu shilingi 2000 kwa lazima, ati unaniwekea. Ni nani alisema lazima serikali niniwekee pesa yangu ya NSSF kwa lazima? Uoni tunaibiwa? Uoni tunaibiwa? NSSF uoni tunaibiwa? Mtu anakulazimisha lazima uweke ngiri mbili ndio pesa yako, ati ni pesa ndio unaweka akiba. Kuna wengi wamekufa wakidai pesa ya malipo ya uzeni, hawajawahi pata. Baadhi ya walimu, madaktari, hakuna mtu. Mtu amedai pesa almost 50 years kidai. Then mtu anakuambia, ndugu zangu Mkenya, mimi nataka nikwambie watu ambao watatusaidia Kenya letu for now, Dr. Fred Okengo Matiang'i, George Natembeya, Governor Trans Nzoia. I believe ya kwamba hao wanaweza kuleta change. Unaona ile change ililetwa na Kibaki 202. Baada ya 3 months Kibaki na kijana wa Malwa, baada ya mwezi 3 free education ilinipata kama bado mimi nasoma. Fully free education na Kibaki. Free education. Mwezi 3 tu Kibaki akaanza. I believe Natembeya na Fred Matiang'i wanaweza fanya yale Kibaki alifanya. Lakini kama bado unaamini kabila lako, lazima nipigie kabila langu, lazima nipigie kiongozi wako, tarajia kukufa. I'm telling you. Kwa sababu leo hii hakuna mtu, unapata mtu ana defend Adani, mwizi ambaye anaonekana huyu ni mwizi, lakini amesahau kudefend mwananchi. Ana defend Adani kwa sababu anajua kitu anafuata kwa Adani. Unanipata vizuri? Ndugu yangu Mkenya, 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 ninakuomba. Mkenya, ninakuomba kwa ajili ya mambo ya sisi wenyewe kusungumuza na maisha yetu.
Mtu asikudanganye. Ni wewe na mimi taifa letu ya Kenya ikuwe bora. Usipo simama kama Mkenya kwa niaba ya maisha yako, hautaamini yale ambayo yanafanyika. Hautaamini. Ni wewe mwenyewe kujikomboa maisha yako binafsi kama mtu anajali maisha yake. Mimi ni Mkenya. Ukabila, matusi, uchochezi hautanipata kwa sababu hainilishi, hainifaidi lolote. Mimi ningependa kuambia nyinyi wale ambao wananiona siku ya leo, tuanze kampeni ya door to door ya Matiang'i na Natembeya ili turekebishe taifa letu la Kenya. Kama tunataka mageuzi kamili ya taifa letu la Kenya, tuanze kampeni ya kupigania gavana wa Trans Nzoia kama president, wasungumuze na mwenzake Matiang'i, wakubaliane nani atakuwa presidential candidate, tutapona. But kama bado tunahadithiwa, tunapigiwa kipindi, na wewe pia unakubali kuingia kwa kipindi, ndugu zangu, tutalia na tutapoteza. Tutapoteza ndugu zangu, tutapoteza Wakenya wenzetu, tutapoteza kwa sababu ukosefu ya kujua. Ndugu zangu, usikubali kupiga jirani yako kwa sababu mambo ya kisiasa ya wanasiasa. Usikubali. Mimi sikuwa naamini kuna siku moja Mheshimiwa Raila Odinga atasalimiana na William Ruto na yale mazito maneno ambayo alikuwa anatoa kwa kinywa chake. Sikuwa naamini kuna siku moja William Ruto atasimama akasema kwamba my elder brother. Tumia akili yako mwananchi, akili yako isikuwe helmet. Tumia akili yako. Akili yako isikuwe helmet, tumia akili yako ikusaidie. Kataa ukabila, kataa uchochezi, kataa kununuliwa na mwanasiasa. Usijaribu kutoshea mfuko ya mwanasiasa. Iwapo utatoshelea mfuko ya mwanasiasa, mabaya yote itakupata. Iwapo utatoshea mfuko ya mwanasiasa wowote, mabaya itakupata ndugu yangu. Ndugu yangu Mkenya, mimi ninaamini Matiang'i na Natembeya wanaweza tengeneza taifa la Kenya. I believe 100%. I believe. Ninaamini Matiang'i na Natembeya watatengeneza taifa letu ya Kenya iwapo tutawaamua kama wananchi kuwapea au viongozi wawili jukumu la uongozi wa taifa la Kenya. Kenya itakuwa sawa. Kenya itakuwa sawa. But kama tunataka kipindi hii ambayo tunaambiwa watu wanatolewa mashinani kukuja Nairobi kuprotect serikali, wana protect nini? Una protect kwa jinga, kitu ambaye mtu ameshindwa kusomesha mtoto wako. Mkenya, kama wewe uko na mtoto anasoma public kama mimi, hii junior secondary hii ya CBC, ukipiga pesa ambayo unalipa kwa term imetosha kusomesha mtoto wa day school ya secondary. Ukipiga tu hesabu yako, ya mwaka moja imetosha kusomesha mtoto wa day school wa secondary. Then wewe na mimi bado tuna defend serikali kwa sababu 50,000 umepewa. Una defend serikali kwa sababu umepewa 100,000. What is 100,000? Yeye ameiba ngapi wakati anakupea 100,000? Ndugu zangu, usibebe rungu kupiga Mkenya mwenzako. Usibebe rungu kupiga Mkenya mwenzako kwa sababu siasa ya taifa la Kenya. Mimi naamini Natembeya kwa